Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa ni watu Allahu tabaraka wataala hawapendi. Kuwa na tahadhari, usiwe miongoni mwao. Mtu wa kwanza, inna Allaha la yuhibbul kafirin, hakika ya Allah hawapendi makafiri. Ama mtu wa pili, inna Allaha la yuhibbul mustakbirin, Allah hawapendi wenye kibri. Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi akasema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri, haingii peponi mwenye atakuwa katika moyo wake ana chembe tu cha kibri, atakuwa ni sehemu ndogo tu, ana kibri kidogo tu, huyo ni haramu kwake kuingia peponi. Ama mtu wa tatu, inna Allaha la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi wenye kudhulumu. Unajiona fahari kuchukua haki za watu, unamdhulumu yule, unamdhulumu yule, unachukua haki ya yule, unaona hakuna mtu anaweza kukufanya kitu. Allah anacho kitu anaweza kukufanya. Inna Allaha la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi wenye kudhulumu. Ama mtu wa tatu, inna Allaha la yuhibbu almusrifin, hakika ya Allah hawapendi wenye kufanya israf. Israf ya aina yoyote, ni chakula, wewe unapika chakula watu wanakula mpaka wanamwaga, hii ni israf. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin, nayo si israf ya chakula tu, bali aina zote za israf Allah hapendi. Ama mtu wa nne, la yuhibbu Allahu aljahra bisu, Allah hampendi mtu mwenye kujitangaza na maovu. Yani wewe umefanya uovu, umemkosea Allah tabaraka taala, ni sehemu utubie, ujutie, uombe msamaha, ndo kwanza unajisifu, unaanza kutangaza ule uovu uliofanya, mimi nimefanya kadhaa, yani unajipiga kifua na uovu uliofanya. La yuhibbu Allahu aljahra bisu, Allah haipendi hii tabia na hampendi mwenye tabia kama hii, mwenye kutangaza uovu anaofanya. Ama mtu wa sita, inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, Allah tabaraka taala hawapendi wenye kuvuka mipaka. Mwanadamu kukosea kwake ni kitu cha kawaida. Allah tabaraka taala sema innahu kana dhaluman jahula, naye mwanadamu yeye ni dhaluman, yani kuna wakati anatenda dhambi kwa kujua, jahula, na pia kuna wakati anatenda dhambi bila kujua, ni jahil. Ila kuvuka mipaka katika kutenda dhambi, Allah tabaraka taala hampendi mtu wa namna hii, mwenye kuvuka mipaka katika kutenda dhambi. Ama mtu wa saba, inna Allaha la yuhibbul khainin, Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Kufanya khiana, ima mtu amekupatia maneno ni siri, amekwambia usimwambie yoyote, wewe ukaitangaza, umefanya khiana. Au amekupa amana, nihifadhie hii, nikiwa nayo nitaitumia, kisha wewe ukaitumia, hii ni khiana. Au umeahidi pia, umemwahidi mtu kitu kisha baadaye usimpe ulichomwahidi, pia nayo ni khiana. Inna Allaha la yuhibbul khainin, Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Ama mtu wa nane tukimalizia, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi kila mwenye majivuno, mwenye anatembea kwa majiambo, kisha fakhur, mwenye kujifakhiri kwa zile neema Allahu tabaraka taala amempa, badili ya kushukuru yeye ni mwenye kujifakhiri, unajua mimi ni nani, yani anajifakhiri, anajiona bora zaidi kuliko wengine.